Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa Clouds TV, natumai hujambo, na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Karibu sana, jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Katika hali isiyo ya kawaida, mwanaume mmoja aitwaye Sylvester Mihayo, mkazi wa kijiji cha Butambala wilayani Bukombe huko mkoani Geita, anaishi na jeneza ndani ya nyumba kwa madai kuwa ameliandaa jeneza hilo kwa ajili ya mazishi yake pale atakapofariki dunia kutokana na kuchoshwa na unyanyasaji ambao anaupata kutoka kwa familia yake baada ya kusumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu sana. Kasisi Costa amemfikia bwana huyo na ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Haris Kapiga.
Ama hakika ukistaajabu ya Musa utayaona haya ya Sylvester Mihayo. Kijana aliamua kujiandalia jeneza kwa muda wa miaka 3 kwa ajili ya mazishi yake pale atakapofariki. Sylvester amedai kuchoshwa na unyanyasaji ndani ya familia yake, ambapo imemlazimu sasa kuandaa jeneza hilo litakalotumika siku ya mwisho ya uhai wake.
Baada ya familia yangu kunitenga, nilikata tamaa kweli na maisha toka mwaka juzi. Ikanipelekea mwezi wa kwanza mwaka jana nikajiandalia mazingira ya kwamba sasa mimi basi sina maisha tena duniani. Nikachonga jeneza. Jeneza hilo nililichonga nia na madhumuni makubwa. Niliandikisha ulisi, nikaupeleka kwa hakimu wa mahakama ya mwanzo, akasaini na akanishauri nisikate tamaa.
Chanzo hicho cha mateso hayo ya Sylvester amesema kwamba ni baada tu ya kuugua kwa muda mrefu tangu mwaka 2018, ambapo familia ilimtenga na kumzuia kuingia kwenye nyumba yake, huku mkewe akimshushia kipigo cha mara kwa mara kwa kushirikiana na watoto.
Hiyo imenipelekea baada ya kuugua mimi toka mwaka 1917 mpaka sasa hivi bado naumwa. Ndio imenipelekea mke wangu kunikimbia baada ya kutembea mahospitali karibu yote ya Tanzania. Ugonjwa wakipima hawauoni. Sasa hiyo ilinifanya mke wangu anikimbie na watoto wote wakanikimbia, nikabaki peke yangu nyumbani.
Veronica Kasheshe ni mama mzazi wa Sylvester Mihayo ambaye ndiye aliyetunza jeneza la mwanaye katika moja ya nyumba zake. Anabainisha namna ugonjwa ulivyobadili maisha ya mwanaye.
Mimi hapa za siku zangu kama zimeisha, zimeisha, nasubiri tarehe tu. Ngoja nitengeneze hii kitu. Hilo ndio atanipeleka humo humo. Akatengeneza. Sisi tulikuwa hatujajua. Mwisho baba yake akasema, nasikia mtoto anatengeneza kitu hivi hilo la kuhifadhi mwili wake, anakaribia kutoka duniani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bukombe Bwana Saidi Nkuba amesema kwamba suala hilo halijafika ofisini kwake na kuahidi kumtafuta ili kupata ufumbuzi wa tatizo hilo.
Wananchi wasiendelee kukaa, hata kama ni masuala ambayo kwa kweli sasa tunaweza tukayajadili kifamilia au kijamii zaidi. Sisi kama serikali tunaweza tukatoa ushauri, tunavyo vyombo vyetu kama ustawi wa jamii na kadhalika ambavyo vinaweza vikatoa ushirikiano wa kutoa maelekezo mbalimbali ya kuimarisha familia.
Clouds TV itaendelea kufuatilia suala hilo kwa kina zaidi.
Duniani kuna mambo mengi sana. Tukisalia mkoani Geita, balozi wa nyumba kumi katika mtaa wa Uwanja kata ya Nyankumbu mjini Geita amekutana na rungu la adhabu ya kujaza kifusi kwenye chumba cha darasa katika shule mpya ambayo ni shikizi ya Uwanja baada ya kulalamikiwa kwa uchafuzi wa mazingira na jamii inayomzunguka, huku mwenyewe mama huyo akiangua kilio mbele ya kamera ya Clouds TV. Taarifa yake Emmanuel Ibrahim hapa inasomwa na Asia Matona.
Mungu sio mimi.
Kwa hiyo unavolia atakusaidia.
Mungu Baba.
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Naam, hapa jambo lipo. Huyu ni aliye hapa ni balozi aliyetambulika kwa jina la Doris Rushali, na kilio hiki kimeibuka baada ya kupewa adhabu kutokana na vyoo vya nyumba balozi huyo kujaa vinyesi, huku akishindwa kuchukua hatua ya kuvisafisha, jambo ambalo limepelekea wapangaji 17 wa nyumba hiyo pamoja na jirani zake kwenda kumshtaki kwa uongozi wa serikali ya mtaa. Wapangaji wanasema vyoo vyao kwa muda mrefu vimekuwa vichafu licha ya kuchanga fedha ili visafishwe, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa na mama mwenye nyumba tofauti na kutafuna fedha hizo.
Tunamwangalia tu mama mwenye nyumba kwamba atafanyaje, lakini matokeo yanakuwa ni yale yale tu. Janja labda kuhama kwa kila mpangaji aliyopo, labda kulingana na mazingira kama hayamfurahishi, ni kuhama ujanja uliopo.
Tulichanga shilingi 4,000, akatuambia analeta gari. Kwa kweli gari hatukuliona.
Nina uhakika wa 100%. Hata hivyo Mungu anasaidia tu, ni kwamba hapa kuna uwezekano hata watoto mnaoona hawa. Yaani ni kwamba ni kugusa, atakapougua mmoja hapa mjue kama imepoteza watu wote.
Uongozi wa serikali ya mtaa umetoa muda wa siku 7 wapangaji hao wawe wamehama kwenye nyumba hiyo kama mmiliki amekaidi kutekeleza suala la usafi, huku afisa mtendaji akibainisha kuwa mama huyo anastahili kupewa adhabu.
Vyoo vimejaa kinyesi kuanzia cha kwake hadi cha wapangaji wake, na tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mazingira sio mazuri, mashimo yamejaa, yanatiririsha maji pande zote na yanatiririka kuelekea kwa majirani. Nikamwambia hivi, sasa kama ni maji masafi haya unaweza ukayanawa? Akasema hawezi.
Nikizingatia kwamba tangu mwaka jana nilifika kwa huyu mama na tukamkamata, na vile vile kulikuwa na uchafu, tukampe adhabu kwanza kulingana na jinsi ilivyo kwamba ashughulike na kazi ya jamii ambayo ipo pale shuleni, ajaze kifusi pamoja na mawe kwenye darasa moja.
Wakati tukipambana na kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa korona, ni vyema sasa jamii nayo ikayapa kipaumbele masuala ya usafi wa mazingira ili kutuepusha kuingia kwenye janga la kipindupindu.
Hayo ndo ambayo yamemkuta balozi wa nyumba kumi huko mjini Geita. Wakazi wa eneo la Mbweni lililopo katika manispaa ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuwazuia kutumia bandari ndogo iliyopo katika eneo hilo, wakati tayari bandari hiyo ilikwisha rasimishwa na mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Aziz Kindamba amefika katika eneo hilo na hii ni taarifa yake.
Eneo la bandari ndogo ya Mbweni ambayo inapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Eneo hili mwaka huu 2020 mwezi Februari lilirasimishwa rasmi na mamlaka ya bandari Tanzania TPA na kuifanya kwamba ni miongoni mwa bandari ndogo zilizo katika orodha ya mamlaka hiyo ya TPA. Lakini wananchi wa eneo hili wamekuwa na malalamiko kadhaa wakilalamikia mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuwataka waondoke katika eneo hili na kwamba TRA hawaitambui bandari hii kama sehemu ya bandari rasmi zilizo katika orodha yake.
Sasa mimi hapa ninavyokuambia nadaiwa marejesho ya watu, na hapa nina mzigo wangu naogopa hata kutoka kwa barabarani. Mimi sijakuja kubeba vitanda vyangu. Naomba Mheshimiwa Rais Mama Samia atusikie, si wanawake kilio chetu, tunateseka Mbweni, mizigo yetu inachukuliwa.
Hapa bandari tuliambiwa hapa imerasimishwa, tuwe huru kuagiza mizigo. Sisi wanawake tunachukua mikopo, tunaagiza nini? Mizigo. Mwisho wa siku leo hii mzigo wangu umechukuliwa na TRA. Shaona dumu zangu 20 wanasema wanazipeleka Ubungo. Kwa nini wasije hapa wakachukua ushuru?
Sasa la ajabu tunaona tunakamatana barabarani na tunatozwa huko. Kwa nini wasije kuchukua ushuru wao wa TRA hapa? Kwa malalamiko yetu tunataka watu wa TRA, mradi bandari yetu imerasimishwa, waje wachukue mapato yao hapa Mbweni ili wananchi wasighasiwe huko barabarani kwa ajili ya kupeleka biashara zao za mafuta.
Bali na kusikia kilio cha wakazi wa eneo hili, lakini pia watumiaji wa eneo hili la bandari ndogo ya Mbweni, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika eneo hili, na yeye akaelezea hatua ambazo kama serikali ya mtaa wameweza kuzichukua kwa kuwasiliana na TRA.
Sisi tumewasiliana na watu wa TRA na wamekuja hapa Na wamefanya utafiti wao na wamewahakikishia wananchi wafanye shughuli zao kwa amani. Na sisi pia tumepata imani baada wao kuja na wananchi walikuwepo hapa. Na tukaenda mpaka sehemu husika tukaonyesha kwamba hapa itakuwa bandari, hapa watakuwa TRA.
Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kimsingi ndiyo wenye mamlaka ya kurasimisha bandari zote Tanzania, na hapa katika eneo hili la bandari ndogo ya Mbweni tayari wamemweka afisa maalum anayesimamia bandari hii. Tumezungumza naye kuhusiana na malalamiko haya ya wananchi, lakini pia hatua ambazo wao kama TPA tayari wamekwisha anza kuzichukua.
Ni kweli bandari imerasimishwa. Kwa maana hiyo ikirasimishwa, hata kama kuna vitu havijakamilika, najua taratibu zinakuwa zinaendelea. Kwa maana hiyo bandari imerasimishwa, hicho mimi ndo ninachokifahamu na ndio maana nipo Mbweni.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pia Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, zote hizi ni taasisi ambazo ziko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja kama mamlaka hizi zitakaa na kushughulikia changamoto hizi ama malalamiko haya wananchi wa eneo hili la Mbweni katika eneo hili la bandari ndogo ya Mbweni, basi malalamiko haya yanaweza yakaisha ili wananchi waweze kurudi katika shughuli zao za kila siku za kiuchumi ambazo wamekuwa wakitumia bandari hii kwa muda mrefu sana ili kuweza kupata kipato chao cha kila siku, lakini pia kuendesha maisha yao katika eneo hili la Mbweni. Hii ni Clouds TV Habari na mimi ni Azizi Kindamba.
Asante Azizi Kindamba kutoka huko Mbweni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea msaada wa fedha pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 wenye thamani ya shilingi bilioni 1.185 kutoka kwa wadau. Taarifa zaidi na Ntibashima Edward.
Waziri Mkuu amepokea msaada huo leo katika ofisi ndogo ya Waziri Mkuu iliyoko Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo amewashukuru wadau hao na kuwataka Watanzania waendelee kushirikiana na serikali katika hatua mbalimbali zinazochukuliwa kukabiliana na ugonjwa huo.
Tumeendelea kuchukua hatua thabiti za kuhakikisha kwamba haturuhusu ugonjwa huu kuingia kwa Watanzania, kwa sababu tukiingiza ugonjwa huu huko ndani unaweza kuleta taharuki kubwa. Lakini muhimu zaidi, tunaendelea vizuri na msaada ambao mmetuletea leo, kwa kweli kutoka moyoni kwangu na kwa namna ninavyomfahamu rais wetu ambavyo anawiwa katika kutambua mchango wa Tanzania katika kudhibiti maambukizi haya, nitamke kwamba tunawashukuru sana kwa mchango wenu, na kwa kweli tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipotoa, muendelee tena kuwa na moyo wa aina hii, muweze kutoa kwa ajili ya kuwanusuru wa Tanzania.
Miongoni mwa wadau waliotoa msaada huo ni taasisi za kifedha ikiwemo benki ya UBA Tanzania iliyotoa shilingi milioni 230, CRDB shilingi milioni 150 na NMB shilingi milioni 100. Mara baada ya ukabidhi misaada hiyo, baadhi ya wawakilishi wa makampuni hayo wakatoa neno.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu, kazi unayofanya ni kubwa, na tumeleta mchango wetu milioni 230 ya kusaidia ili uweze kupambana na hili janga.
Kwa kuangalia uzito wa hili janga ambalo limeikumba dunia, tunaomba pia kuisaidia serikali katika kupambana kuhakikisha kwamba maambukizi ya huu ugonjwa hayaendelei hapa nchini Tanzania.
Na sisi hili jambo kama unavyofahamu, wafanyabiashara wadogo tunaishi kwenye makundi makundi. Tumehamasisha nchi nzima kuhakikisha tunaitika wito na kufuata taratibu zote tunazopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tukaona tuchangie kidogo, tumechangia vifaa, sabuni na vifaa vingine vipo pale vyenye thamani ya shilingi milioni 2.
Kuhusu wadau wengine wanaohitaji kutoa misaada, Waziri Mkuu amesema ofisi yake iko wazi. Pia wanaweza kupeleka ofisi ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa walio nje ya nchi au sehemu yoyote wanaweza kutuma fedha kupitia akaunti yenye jina la National Relief Fund Electronic, akaunti namba 9921159801.
Taarifa hiyo ya Waziri Mkuu imesomwa na Azizi Kindamba na sio Ntibashima Edward kama ambavyo nimekutambulisha hapo awali. Kikao cha baraza maalum la madiwani wa manispaa ya Iringa kimepiga kura kumwondoa kwenye nafasi ya umea wa halmashauri hiyo Alex Kimbe kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya ofisi na madaraka. Taarifa yake Agustino Kihombo kutoka Iringa hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Hatua hiyo imefikiwa baada ya kikao hicho kusomewa tuhuma zinazomkabili mstahiki meya Alex Kimbe na wajumbe kutakiwa kupiga kura ya kutokuwa na imani na meya huyo, huku kukiwa na mabishano kati ya mwenyekiti aliyeongoza kikao na baadhi ya madiwani hasa wa Chadema waliodai kanuni za halmashauri hiyo zimekiukwa kutokana na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kutaka kura zikahesabiwe nje ya ukumbi.
Msikize mwenyekiti anasema nini. Ndugu zangu wajumbe, tusikilizane. Naomba msikilize kiti. Maamuzi tutafanya, si ndio? Lakini tuheshimu pia kanuni za halmashauri ya baraza letu la halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini.
Hakuna kanuni nasema tuhesabie kura hapa.
Wajumbe tuko 26, tunaogopa nini kuhesabu kura? Tuko 26, tunaogopa nini? Si hapa tuhesabu hapa kura na watu waone.
Baada ya mabishano hayo, mwenyekiti wa kikao hicho Joseph Riata akaagiza wajumbe kupiga kura, ambapo jumla ya wajumbe 26 walipiga kura, na baada ya kuhesabu kura hizo ikabainika kura 14 zilimtaka Meya Kimbe kuondoka kwenye kiti chake na kura 12 hazikuwekwa alama yoyote na hivyo kutafsiriwa kuwa ziliharibika.
Kula halali ni kula 14 na kula 10, kula za ndio kula 14 na kula za hapana kula 0. Hivyo basi baraza la leo limepiga kula kwa uhalali, taratibu zote zimezingatiwa, na kuanzia leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2020 Alex Kimbe hatakuwa meya.
Akizungumza nje ya ukumbi wa manispaa hiyo baada ya mchakato kumalizika, aliyekuwa meya wa manispaa hiyo akatoa neno.
Ulimi wake umeteleza na kusema kwamba mimi sio meya. Amesahau kwamba meya anatolewa au anaondolewa kwa wajumbe wasiopungua 2 ya 3. Na ninyi mmeona, dunia imeona kwamba kura zilizopigwa ziko 26, kura zilizoharibika zipo 12, kura za ndio zipo 14 na theluthi mbili ya majumbe wote wa manispaa Iringa ni 17.
Kwa muda mrefu wakazi wa Kimara Baruti hapa jijini Dar es Salaam wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kukatika kwa mawasiliano baina yao kutokana na kutokuwepo kwa daraja kwenye mto Gide unaogawa mtaa huo na kusababisha baadhi ya watu kupoteza maisha au kupata ulemavu wakati wa kuvuka. Rahel Chizoza yeye ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Ni ushuhuda wa madhira ya ukosefu wa daraja linalotenganisha mtaa wa Kimara Baruti kupitia mto Gide unaotolewa na Mwajuma Mwingira.
Tumepoteza watoto wetu wengi, wakina mama wenzangu ni mashahidi. Tumepoteza vijana wetu, tumepoteza mama zetu, tumepoteza waume zetu kupitia huu mto.
Juma Hoza ni miongoni mwa waliowahi kufikwa na madhira.
Shughuli zetu zote za kikazi tunategemea barabara hii hapa. Tunashindwa kuvuka barabara hii kwenda ng'ambo kufanya kazi, wa ng'ambo wanashindwa kuja kufanya kazi ng'ambo ya pili. Majumba yapo hapa, watu wanapanga nyumba ng'ambo ya pili, mtu anakuambia mimi siendi kule ng'ambo kwa ajili barabara hakuna.
Ili kuondoa changamoto hiyo, serikali imeamua kuwajengea daraja kama anavyoeleza diwani wa Kimara Pasco Manota, huku mkandarasi aliyepewa kujenga daraja hilo Neva Black Mwakalinga akizungumzia ujenzi huo.
Sisi kama halmashauri hapa tumechangia shilingi milioni 200 na TARURA wenyewe wamegusa kwenye mfuko wao wamechangia milioni 100 na point. Adha ambayo imekuwa ikikosi watu, nadhani kilio chao tayari kimeshasikika.
Ujenzi rasmi wa daraja hili tunalianza Jumatatu, na daraja hili litakuwa la milango miwili, yani box culvert ya milango miwili yenye mita 11.
Ujenzi huo unaotarajiwa kufungua mawasiliano kwa wananchi utagharimu kiasi cha shilingi milioni 300.
Na leo hii katika Shabaha, wazazi wametakiwa kukitumia kipindi cha likizo ya korona kuwafundisha watoto kazi za mikono pamoja na kuwasimamia na kuwafundisha yale waliojifunza kuanzia nyuma na kuendelea ili kuwasaidia basi watakaporudi darasani wasiwe wamesahau masomo. Asia Matona anakuja na taarifa zaidi.
Hivi sasa katika kila nyumba hakuna kazi za ofisi kufanyika wala habari au kipindi kuangalika. Mshika rimoti ni mmoja na mambo huwa hivi. Hali hii imekuja baada ya kufungwa kwa shule kutokana na maradhi ya korona, ambapo changamoto kubwa inayowakabili wazazi wengi wakati huu ambao ni sawa na likizo nyingine ni sintofahamu kutokana na kuwa hii ni likizo ambayo wazazi nao wapo nyumbani wakiendelea na kazi zao za ofisi.
Changamoto zipo kwa sababu watoto wakiwepo nyumbani kunakuwa na mambo mengi, mara barabarani, magari, pikipiki, lakini tunajitahidi nao kukaa nao vizuri na kuwafundisha mambo ya shule kwamba wasijisahau kabisa. Nategemea na kipindi chenyewe, hatujui kipindi gani ambacho tutakaa nao kwa muda mrefu nyumbani. Kwa hiyo tunajitahidi kwa hali na mali kwa linda magari, lakini changamoto ni zipo.
Sababu mtoto akiwa mtaani yani anapata mafunzo tofauti, yani tofauti na akiwa shuleni. Lakini madamu janga limetokea na hatuna jinsi, tunakubaliana na mazingira.
Huyu ni Shikunzi Baraka ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya St. Anne's, anaeleza mambo anayoyafanya katika likizo hii.
Huu ni muda wa watoto kujifunza kinyumbani. Kuna zile notes tumepewa na walimu, tunaweza kujifunza hizo, na unaweza hata kuendelea ma topics mengine ambayo walimu hawajafundisha. Kama kuna wengine shule zingine na washapewa holiday package, mnaweza kuzifana. Alafu kwangu mimi ninapoamka naamka saa 12 kamili, nafanya kazi za nyumbani. Nikimaliza hapo naoga, nakunywa chai, nafanya kazi nilizopewa za shuleni. Nikimaliza hapo napumzika, naweza kuangalia TV kwa muda mdogo, alafu baada ya hapo naendelea kufanya kazi zangu za shule.
Bupe Mwabenga ni mwanasaikolojia anayejishughulisha na mahusiano ya familia, ndoa na malezi ya watoto. Anaeleza mambo ambayo wazazi wanatakiwa kuyafanya wakati huu ambapo wazazi na watoto kwa pamoja wapo nyumbani.
Wafundishwe kazi za mikono, yaani kwa maana ya kwamba ratiba ya mtoto ya nyumbani ieleweke, yaani muda wa mtoto kuamka uwe ni asubuhi na mapema, muda ule ya msichana wa kazi anapoamka, kaka wa kazi anapoamka, watoto wote wenye umri wa kuanzia miaka 8, 9, 10 waamke. Na watoto wale wapewe majukumu. Wakimaliza hapo wanapata kifungua kinywa. Wakishapata kifungua kinywa, watoto wanapaswa kusoma. Wale watoto wana vitu walivyojifunza mwaka jana, kuna vitu walivyojifunza toka Januari. Kwa yule mtoto anaweza kusoma notes zake za darasani.
Na hapa Bupe akawataka wazazi ambao wamekuwa na tabia ya kuwaposti watoto mitandaoni hasa wakati huu wazingatie mambo haya.
Moja, kama kuna sababu ya kumtaka ridhaa mtoto kabla ya kumrusha mtake. Nafikiri kabla ya hiyo pia, kama hakuna sababu ya kumrusha mtoto kwenye mitandao, hakuna sababu ya kumrusha. Lakini kama kweli ni lazima sana kumrusha mtoto, basi mtoto aombwe ridhaa. Na kama mtoto ameridhia, basi wakati wa kuposti ni muhimu sana kujua ni nini tunachokiposti. Tuposti kitu ambacho kesho kesho kutwa hakiwezi kuwa na madhara kwenye maisha ya mtoto ama kisaikolojia ama kwenye maisha kwa ujumla wake.
Taarifa hiyo ya Asia Matona inahitimisha habari Tanzania. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.